Gilly Bonny Online TV.
Mazoezini kwa Simba. Jana klabu ya Simba ilitakiwa kufanya mazoezi kwenye uwanja ambao leo watacheza mechi dhidi ya Vipers, uwanja ambao unatumika na klabu ya Vipers pale nchini Uganda. Kama tunavyofahamu, kanuni ya CAF na FIFA duniani inasema kwamba timu ngeni ambayo inatakiwa kucheza mechi na mgeni inatakiwa kufanya mazoezi kwenye uwanja ambao utatumika kwa ajili ya mchezo huo husika. Simba leo watashuka dimbani kuvaana na Vipers katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo jana Simba usiku saa 1 wakati wanaenda kufanya mazoezi walizuiliwa kuingia mazoezini na inasemekana kuwa ni maaskari ama walinzi wa uwanja. Semekana kwamba wanasema hawakuwa na taarifa yoyote ya kuwaruhusu Simba kuingia kwenye uwanja wa mazoezi, kiasi cha kwamba kuzua taharuki kwa wachezaji na viongozi wa klabu ya Simba. Simba ambayo baada ya kuzuiliwa kuto kufanya mazoezi kwa muda wa dakika 10 hadi 20 ndipo walipoamua kuwasiliana na maafisa wa CAF kwa ajili ya kuweka sawa hilo jambo. Kama unavyofahamu, baada ya maafisa wa CAF kufika katika eneo la tukio na kuambia kwamba Simba anayo romance ama ana ruhusa ya kufanya mazoezi kwenye uwanja huo ambao watakuwa wanatumia kwa ajili ya mchezo. Kama tunavyofahamu, baada ya kuongea hivyo ndipo ambapo viongozi wale maaskari na viongozi wa uwanja kuwaruhusu Simba kufanya mazoezi. Watu wengi wakawa wanatafsiri tukio hili ni kama tukio la kuwatoa kwenye mchezo Simba Sports Club ambayo ina mipango mikubwa sana kuhakikisha inafanya vizuri barani Afrika. Huu ndio mchezo ambao Simba utaenda kuinua taswira yao mpya kwenye mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Kama unavyofahamu, nafasi yake inaendelea kushuka siku hadi siku. Kama unavyojua, hana pointi wala hana goli na akiwa nafasi ya mwisho kabisa kwenye msimamo wa kundi lao, kundi C la Afrika, la Champions League barani Afrika. Kwa hiyo baada ya vuta ni kuvute hapa na pale, ndipo Simba karuhusiwa kuingia kufanya mazoezi kwenye uwanja huo. Walifanya mazoezi kwa muda wa dakika 60 kwa maana ya sali moja. Baada ya hapo wakaondoka uwanja. Unaonekana ni uwanja mzuri, uwanja mkubwa, uwanja ambao una hadhi ya kuchezea mashindano ya CAF, uwanja ambao taa zake zinaridhisha, uwanja ambao hauna tatizo lolote hata kwenye pichi ya kuchezea. Kwa hiyo ni uwanja mzuri. Simba jana walifanya mazoezi na wakaukagua vizuri uwanja ambao leo watashuka dimbani majira saa 1 kuvaana na Vipers. Vipers ambayo ilitengeneza, inasemekana kwamba waliamua kutengeneza trick hiyo ili kuwatoa kwenye mchezo Simba. Kama unavyofahamu, hata hapa Tanzania tuliona baadhi ya matukio zikija timu za kigeni wanalazimishwa kuingia vyumbani, wengine wanacheleweshwa gari, wengine wanacheleweshwa hotelini ama airport. Kwa hiyo na wao hivyo hivyo wameamua kufanya kama trick hiyo. Kwa hiyo Simba wao hawakuridhishwa na kile ambacho kimetokea, ingawa wameshaandika barua kupeleka kuwapelekea CAF na maafisa CAF of course walikuwepo pale. Kwa hiyo kila kitu kawa kimekwenda sawa, lakini baadaye wahusika baada ya kutafutwa wakasema kwamba wao walikuwa hawana taarifa kama Simba watakuja kufanya mazoezi, na wao walikuwa katika eneo lao la kulinda uwanja. Kama unavyofahamu hapa Tanzania timu zetu Simba na Yanga zikicheza mechi huwa zinapewa nafasi ya kulinda uwanja. Kwa hiyo hata wao walikuwa kwenye jukumu lao la kulinda uwanja. Kwa hiyo wakati wanaliona basi la Simba kuingia hawakuwa na taarifa kwamba Simba watakuja muda ule kufanya mazoezi. Kwa hiyo baada ya wale Simba kufika pale, walikuwa wanasema kwamba walikuwa wanawauliza na wanawahoji kitu gani ambacho kimefanya waje kufanya mazoezi muda ule. Baada ya kuwekwa sawa, kuelezwa, wakawaruhusu Simba waendelee na mazoezi. Kama unavyofahamu hapo, hizo picha unaziona ni kikosi cha Simba kikiwa mazoezini kikiendelea na programu yake ya mazoezi kwa ajili ya mchezo wao wa Champions League barani Afrika utachezwa leo tarehe 25 majira ya saa 1 kamili za usiku pale Uganda, ambapo Simba atakuwa na jukumu la kuhakikisha anapata alama 3 na mwenyewe mgeni wake mwenyeji wake Vipers naye atakuwa na jukumu la kuhakikisha kupata alama 3. Hali ya kikosi cha Simba kiko sawa, hakuna mchezaji yote ambaye ni majeruhi mpaka sasa. Wote walitrain jana usiku na kila mchezaji alikuwa akionekana ana morali na kuitaka mechi. Kama unavyofahamu, Simba sasa hivi hapo kwenye pressure kubwa sana kuanzia kwenye uongozi hadi mashabiki. Kwa hiyo wachezaji ndio wenye jukumu la kuhakikisha kwamba hii pressure inashuka na hii pressure inaisha. Kwa hiyo wachezaji wote wako sawa na wako tayari kwa ajili ya kuwavaa Vipers siku ya leo, licha ya kuwa Matokeo yao kwenye kundi lao sio mazuri, lakini haiwakatishi tamaa, na ndio leo watafufua matumaini yao kuelekea katika mechi zinazofuata, kwa sababu Simba tayari ana michezo minne, akicheza leo atakuwa amebakisha michezo mitatu. Kwa hiyo michezo minne wastani wake ni pointi 12. Kwa hiyo Simba anahitaji kuzipata hizi pointi 12 au pointi 9. Kwa hiyo wachezaji wote wako sawa na wana morali, na kila mchezaji yuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata nafasi na kufanya vizuri kwenye mchezo huu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.